Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Kamishna msaidizi wa uhamiaji Kileti Marco Mumwi, afisa uhamiaji mkoa wa Songwe. Ni katika matukio mawili tofauti. Tukio la kwanza ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 2021, walikamatwa wahamiaji haramu watatu ambao wawili walikuwa ni raia wa Ethiopia na mmoja raia wa Somali. Kwa hiyo walikamatwa katika mpaka wa Tunduma. Walikuwa wanafanya, kuna watu walikuwa wanafanya mpango wa kuwavusha upande wa pili wa Zambia. Kwa hiyo katika doria za vijana wakawa wamefanikiwa kuwakamata hao wahamiaji haramu watatu, wakawaleta hapa ofisini na procedure za kuwapeleka mahakamani zilianza tangia Jumatatu ambayo ilikuwa ni jana. Wahamiaji haramu tena wengine 39 ambao ni raia wa Ethiopia tulipewa taarifa na Wasamaria wema maeneo ya mpaka wa Tunduma, na vijana katika doria zao wakawa wamefanikiwa kuwakamata hao 39 ambao wote walikuwa ni raia wa Ethiopia. Kwa hiyo ukiunganisha hao watatu pamoja na wale 39 wanakuwa ni wahamiaji haramu 42 ambao 41 ni raia wa Ethiopia na mmoja ni raia wa Somali. Kwa hiyo wote tumewafikisha mahakamani leo tarehe 11 mwezi wa 5 2021 na wamehukumiwa kifungo cha aidha miezi 6 kila moja au 500,000 kila moja. Wote wameshindwa kulipa hizo faini, kwa hiyo wamepelekwa gerezani kwa ajili ya kifungo hicho cha miezi 6. Kwa hiyo walivyoelezea ni kwamba wao wameingilia maeneo ya Arusha, kwa hiyo walikuwa wanasafirishwa kwa usafiri wa lori. Kwa hiyo walivyofika pale boda wakawa wametelekezwa. Kwa hiyo katika kutelekezwa ndio raia wema wakatoa taarifa wakakamatwa. Wenye vyombo vyote vya usafiri wakiwepo madereva pamoja na wamiliki wa magari, tumewapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo kila mtu anajua kabisa elimu ya kutosha, elimu kuhusu uhamiaji, madhara ya uhamiaji. Kwa hiyo wewe ukiwasafirisha wahamiaji haramu, hasara ambayo utaingia kama wewe ni mwenye gari au kama wewe ni dereva, utapelekwa mahakamani na mwenye mali hiyo ambayo ilikuwa inatumika katika kuwasafirisha inataifishwa. Kwa hiyo pamoja na hayo, yani watu wajue tu kuna madhara ya wahamiaji haramu. Madhara ya wahamiaji haramu ni usalama wa nchi unakuwa katika hali mbaya. Hao watu wakiingia nchini wanaingia na maslaha, wanaingia na vitu ambavyo sio vya kawaida. Sasa tukiacha hayo, vile vile kuna magonjwa mbalimbali ambayo yameanza kuzuka kwenye nchi zingine. Kuna magonjwa ya corona, kuna magonjwa ya Ebola. Hao wageni huwezi kujua kwamba amebeba ugonjwa gani anauingiza nchini. Kwa hiyo tunawapa onyo tena hata madereva na wamiliki wa magari kwamba jamani, madhara ya wahamiaji haramu ni makubwa zaidi kuliko hicho wanachokipata kupitia kuwasafirisha wahamiaji haramu. Kwa hiyo serikali iko macho masaa yote 24. Kwa hiyo sisi tunawatangazia hasa mipaka yetu ya kwenda Tunduma hapa upande wa Songwe kwamba wakati wowote mtu yeyote atakayekuwa na mtandao wa kutaka kupitisha wahamiaji haramu hapa tutamdhibiti. Kwa hiyo tunawapa onyo waache hiyo. Kwa hiyo trend ni kweli ilikuwa ndogo, watu walisha stop, lakini tunaona kama sasa hivi wanataka kuanza kujijenga. Sasa sisi tunawapa onyo kwamba serikali iko machoni masaa 24 waache. Hapa onyo kwa wale wanaofanya biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu kwa njia yoyote ile, kama wanawahifadhi kwenye manyumba au kama wanawasafirisha kwa njia ya nani, wanatumia vyombo vyao vya usafiri kama mabasi, malori au noa au magari madogo madogo haya, kwamba siku zao zinahesabika. Kwa hiyo wakati wowote tukishamaliza kugundua ule mtandao tutaufumua na tutawashughulikia. Kwa hiyo tunawapa onyo wale wote ambao wanashiriki katika hiyo biashara, wangeacha hiyo biashara wafanye biashara nyingine halali sio hii. Na vile vile kwa kweli wananchi wema wametusaidia sana. Kwa hiyo tunawatangazia Watanzania wote kwa ujumla wawe na nia njema kwa ajili ya nchi yao, watoe taarifa kwa wahamiaji haramu wote ambao watawaona sehemu yoyote ile. Hata hao viongozi wa serikali za mitaa wakiwepo wa vitongoji, wa kata, wa mitaa, watusaidie. Kuna maafisa kata ambao tumeshawapeleka maafisa wa wahamiaji kata, kwa hiyo wawasaidie angalau kufanya nao kazi kwa pamoja, ili kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, kwa ajili ya kuripoti matukio mbalimbali ya kiuhamiaji, hasa hasa wahamiaji haramu.
Asilimia kubwa wahamiaji haramu hupitia maeneo ya mipakani. Kwa ingekuwa njema sana kuwaelimisha watu pamoja na jamii juu ya wahamiaji haramu. Huenda huko alipokuwepo kuna matatizo mbalimbali au amefanya hitilafu fulani, kwa anaweza kaingia hapa akatuletea zile zile tabia za kwao kwa sababu hawajamfundisha kanuni na sheria za hapa nchini.
Elimu ya jamii itasaidia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu unapotoa elimu kwa jamii inasaidia kivipi? Ni hapa unapomfundisha kwamba bwana, unapoleta mtu haramu, pengine ni Msomali, unamvusha unampeleka, unamleta nchini, pengine unamvusha unampeleka nchi jirani. Kwa mazingira ya kwetu hapa boda inaathiri kweli nchi yetu hii kwa ujumla. Ili kuweka usalama wetu salama, hatustahili kujihusisha na hizo habari za uhamiaji haramu. Cha kwanza tulinde maslahi ya nchi yetu na pia tuwalinde majirani zetu ambao ni Zambia.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.